You, when you are crying for money, you think everybody cries for money?
We chizi nini?
Huwezi kulilia mapenzi, mi nalilia mapenzi. You value your worth na hizo pesa zenu zenye zinanuka. I'm not your business, but uko hapa 24 hours unaniwatch. Nikimaliza you go and imitate the same thing I did. Nani amekufundisha kuvaa apron guoka guoka? Hati siku hizi pia we unapika. Ameweka microwave ingine ya $10 kwa wall.
Nice.
Na fridge ingine ya $50. Tudo ya $50 imetoka China. Anababaisha nayo wajinga.
Jesus.
Na vitu zingine ameenda aka collect China Square, vitu za chuma, vitu zimechomolewa zikapigwa rangi. Ati anababaisha nayo watu wa TikTok.
Jesus.
Na ma t-shirt zimechorwa Tommy Hilfiger, t-shirt za $10. Motherfucker. I'm not your class, piece of crap. You don't even fall under the category of people that I can admire.
Sema kimeumana.
Mimi nakuonanga kama some errand boy. The speed at which you people involve yourselves in people's business is amazing. Mtu amewekwa na ako na mdomo.
Allah. Allah.
Imagine somebody has decided to get rid of his family just for the money. How useless are you?
Come again.
How useless have we become?
God forbid.
Uko na audacity ya kuniaddress me, single mother, raising three children, three beautiful children alone.
Hakuna uongo hiyo.
Without TikTok.
Really?
I raised my kids when TikTok was not there. TikTok just came the other day. People are losing families because of TikTok money. Uko na audacity ya kuniaddress.
Yes.
Uko na TV zile temperature ya Kenya ikizidi 100 degrees zina melt.
Ai. Ai, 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 ai.
TV za $50 kwa ukuta. We. We. We.
Jesus.
What did you say?
Get a life, mother F. Get a life. Wachana na mimi. Nyakwar pia ni mjinga.
Kichwa yako iko sawa, you man.
Anabeba mwanaume kwa mgongo, ana make popular. Every life anaenda, ako na Nyakwar. Anastama kama mavi ya mwisho. You know.
Jesus.
Even the women that fall in love with such piece errand boys, sijui mko na akili. Ukitoka hapo unaenda kukula mutura ya shilingi hapo kwa kona. Unashuta mavi hata ukiwa na girlfriend unasema I'm going for a walk ndio urudi. We don't do that shit here. Mtu wako Kenya in some corner ana shout na jina yangu. You know me. You know me, motherfucker. Mimi nimewahi kukupigia simu unisaidie. Kumbe inakuuma. You cannot even own an inch of what I have in my house. Because you cannot afford it.
Oh, poor child.
Kama akili yako inakudanganya, umenifikia. I'm sorry. Mutatii raundi.
Surely.
Na nitawaambia ile kitu mnataka kusikia. Mnanisikia vizuri? Mwingine pia nimesikia kichati. Ati ananitukana.
Hii ni mbaya.
Nilishanga umbwa hii. Unanilishanga? Kila mtu wa mind biashara yake hapa. This is my platform.
Can you go straight to the point?
I will present what I want, when I want, how I want it. Sawa?
Sawa.
Kwa sasa tubaki hapo kwa mapenzi. Mapenzi ni kilio. If you have never cried for love, you have not fallen in love yet.
Huyu amefinywa.
Ameisha. Mi naweza lala njaa.
Amefinywa mchana na usiku.
Anatien.
Yes.
Mnajisikianga kweli? Hebu tokeni hapa. Get out of here, mkasikia analyzers. Uogi.
Look at you. Eh?
Nendeni mkabweke. Even if you listen to them, they just sound like lost, lost, I don't know.
Funga mdomo yako.
Nothing you can learn from these people. Their work is to listen, amesema nini, then take that piece of crap umesema, aende akaitwist so that it can fit to their narrative.
My God.
Friji yangu imewakosea nini? My TV alone, zote tatu, ni 1 million. That is a piece of land in Kenya. The ugliest shoes I have, hii hapa, inakulipia rent. Unaniambia nini? Here you depend on the amount of sperms you release.
Jesus! What did you say?
Utaniambia nini takataka hii?
Mambo ya TikTokers kuingilia lifestyle ya Nyako tuliwawarn. Tuliwaambia mheshimu huyu mtu kabisa. Hii app ya TikTok ni yake. So ukianza kumlecture, we jua atatulecture sisi wote. Sasa wewe usikii amevurugana na mtu juu ya electronics, juu ya electric appliances kama fridge. Tunajua ako na fridge ya milango tatu, hatujakataa. Sisi wengine hata hatuna, ama wengine tuko na kale ka mlango moja. Lakini sasa huyu jamaa zimempeleka ameanza kuargue na Nyako kulingana na lifestyle. Nyako ni mtu anakaa Germany. Ako na friji iko na milango tatu. Umesikia tu mwenyewe akisema TV zake tatu zilicost over 1 million. Anasema friji yake ilimcost over 2000 USD dollars. Sisi tumenunua TV umuhumu, anasema ni za China. Mi sina shida na hiyo. Huyu mwanaume mwenye ameshinda akilecture Nyako ndiye anatuletea hii shida. Amefanya hadi Nyako amesema pesa zetu zinatupa, hadi zinanuka mazee. Na tulikuwa tumekubaliana, wacha wanawake wajibizane kwa wanawake wenzao. Wewe mwanaume usianze kujibizana na Nyako. Sisi tunataka wanaume wapambane na akina Mwiti, akina Joffrey, hao. Wacha akina Nyakwar, akina Cindy, akina Nyako walipuane. Hiyo sina shida. Lakini sasa kuna kama mwanaume kamoja kamefanya sisi wote tumepigwa lecture kama Kenyan content creators. Wanasema vitu tuko nazo mingi ni fake. Na mi siwezi kataa. Niko na shida na mtu alianzisha hii clash. Unajua tu vizuri Nyako ndio presida wa TikTok. Anakuanga na maneno amepanga. Alafu wewe unaamusha story kama hii. Unafanya tunaibika hadi Germany. Sijui nitakuja kuwachanua hadi lini. Tusiengage Nyako sana. Anatuchafulia jina. Anatuanika ile serious. Anyway, lakini mi sina issue. Kama mko tayari kulipuliwa, tutalipuliwa tu, ni sawa.